Kwa majina naitwa Pasco Masu Warioba. Leo nimekuja katika mtaa wa Kogete ambao kuna jengo shule mpya kwa ajili ya kumwakilisha mdau wa maendeleo Deogratias Meki Mbagi ambaye aliombwa mchango wa matofali na diwani wa kata ya Kenyamanyori ambao mmoja ya mtaa wa Kogete uko ndani ya maeneo yake ya utawala, lakini pia kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa husika ambao kama unavyojua kazi wanafanya kama cheni. Yaani mwenyekiti ana shughuli za maendeleo anawakilisha kwa diwani, diwani anatafuta wadau. Kwa hiyo msaada huu umekuja mahususi kwa ajili ya kurahisishia wananchi kutatua changamoto zao. Kama mnavyojua wanavyosema kwamba shule ni mali ya wazazi lakini ni taasisi ya umma. Sasa wananchi wamezoea kuwa wanachangishwa. Hii ni pamoja na kupunguzia adha wananchi wana kipato cha hali ya chini, changamoto za kuingia kwenye michango ambayo pia inaweza ikawagharimu wengine kufikia hata hatua kutaka kukamatiana. Lakini kwa staili ya mwenyekiti wa mtaa wa Kogete pamoja na diwani wa kata Kenyamanyori, wao wamesema utaratibu huu wa kuanza kukamatia watu na michango ambayo isiyo na utaratibu maalumu, wao kwao ni mwiko. Watashughulika na wadau wa maendeleo, watatumia fedha zao, watatumia wahisani na watu mbalimbali wa kuweza kuwasaidia wahakikishe shule imepatikana hapa, kuokoa adha ya watoto kutembea umbali mrefu kwenda kwenye shule ya msingi Tagota. Maana yake sasa watoto watapata unafuu wa kupata maeneo ya kusoma katika maeneo haya. Kama mnavyoona madarasa mawili kwa mujibu wa maelezo yao, hizi ni nguvu kazi za wananchi pamoja na hela ya kamati ya maafa ambayo waliamua kujenga shule zaidi ya 1,500,000 kwa mujibu wa maelezo yao. Kwa hiyo kupitia muda huyu wametoa matofali 300 kuwaunga mkono, na maombi yao wameyatuma hata wiki moja haijaisha, naye akawiwa akaguswa. Lakini pia hii ni chachu sasa ya kubusti wanaokwepa majukumu yao waweze kutimiza majukumu yao. Sasa sisi kama wadau wa maendeleo tunakuwa ni kama booster, tunawaboost, tunawatwini waweze kufanya nini? Kushiriki shughuli za maendeleo, na tunawakumbusha watambue majukumu yao kwa ajili ya kutumikia wananchi wao, wawakilishe vyema. Kama
Ni mwenyekiti wa mtaa wa Kogete, kata Kenyamanyori, wilaya Tarime, mkoa wa Mara. Tumehamasika sana kwa kipindi kirefu toka enzi za uhuru, sisi hatukuwahi kuwa na shule ya msingi mtaa wa Kogete. Lakini kilichofanya kikubwa ni hamasisha wananchi wetu wa mtaa wa Kogete ili tuweze kupata shule. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 2024. Kuna mtoto wangu alipata changamoto, alivamiwa mtoto wa kike, alikuwa akienda shule ya sekondari Kenyamanyori, alivamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana, lakini tulihangaika naye. Kwa bahati nzuri afya yake imerejea. Sasa kitendo kile niliguswa kwamba kwa sababu mtoto wangu alivamiwa baada ya kuwa anakwenda kutafuta elimu mbali. Kwa nilirudi nikakaa na wananchi wangu nikawasihi. Baada ya uchaguzi uliopita 2024 wa serikali za mitaa, basi wananchi waliweza kukubali kunirudisha kwa awamu nyingine tena kuwaongoza kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo hapa tulipofikia ni nguvu za wananchi. Baada ya kuwasihi waliniunga mkono, wakakubaliana na mimi kwa ajili ya kupata shule ya msingi Kogete ili watoto wetu wasome karibu. Kwa hiyo tumeanza na nguvu za wananchi ambayo ni michango yao. Tulikuwa tumekusanya pesa ya maafa shilingi 1,810,000. Ni pesa ambayo tumeanzia, tumeleta mawe, tumeleta tofali, tumeleta mchanga na tumegharimikia gharama za mafundi ambao ni wananchi wetu wamejitolea kwa moyo wa dhati kabisa. Nguvu zetu zikawa zimefikia hapo usawa wa madirisha. Kwa hiyo tulianza kutafuta wadau mbalimbali na leo tumempata mdau anaitwa Deo Meki, ni mfanyabiashara, ni mdau wa maendeleo, ameamua kutushika mkono. Leo ametukabidhi tofali 300 kwa ajili ya kuunga juhudi za wananchi wa Kogete ili tuendeleze jengo hili la shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana Deo Meki kwa heshima aliyotufanyia na kutuunga mkono kwa kutupatia tofali 300. Wito wangu, ningependa kutoa wito kwa wafanyabiashara wengine, wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali, hata wa chama na serikali, kwa yule atakayeguswa aendelee kutusapoti kwa mchango wa aina yoyote ile, iwe matofali, iwe simenti, kiwe kitu cha namna yoyote kwa ajili ya kufanikisha shule hii ili watoto wetu waweze kusoma karibu.
Naitwa Farida Joel Nchagwa, ni diwani wa kata ya Kenyamanyori. Leo Tumebahatika kupata msaada wa matofali 300 baada ya mimi diwani na mwenyekiti wangu na wananchi wangu kwa ujumla kumuomba DEO MECK msaada wa tofali hizi. Tumeanzisha ujenzi wa shule ya msingi Kogete. Hizi zote mpaka kufikia hapa ni juhudi za wananchi, ni nguvu za wananchi. Ni baada ya kuona kwa kuangalia mtaa wa Kogete una wakazi 3,003 kwenye sensa ya mwaka uliopita, lakini haina shule, na kuangalia shule yetu ya msingi Tagota imejaa wanafunzi. Kwa hiyo tukawiwa kuanzisha shule nyingine hapa. Changamoto ambazo tumezipitia mpaka kufikia sasa ni baada ya wanafunzi watoto wanaotoka hapa wa darasa la kwanza wanaoenda kusoma Tagota msingi, wengine njiani wakati wanatoka shuleni huwa wanabakwa. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa iliyotusababishia tukaona kuna uhitaji mkubwa wa kuweka hapa shule ili kumpunguzia mtoto mwendo wa kwenda mbali, maana ndio serikali yetu ya awamu ya sita inasisitiza jambo hilo.
Shukuru kwa majina, naitwa ni Mgende Gibagiri Mwita. Nashukuru ndani ya huu msaada kwa kutoka kwa Mei Mwita, na nashukuru sana ndani ya mtaa wa Kogete au ndani ya kata ya Kenyamanyori. Nashukuru sana huu msaada, na ningependa kushukuru sana. Tusikomee hapo, tuendelee kuendeleza zaidi, ili ngalau watoto wetu wanaosomea mbali ya mashule ya mbali ya kuvuka barabara, mitaa ya mbali au barabara za mbali, ngalau huenda tuweze kupata maendeleo kama haya, tuweze kuyaimarisha kama jinsi tulivyopata huu msaada huu, ngalau tuende kuendeleza au tuombe kuendeleza. Na kwangu mie sintaenda mbali sana. Nashukuru mwenyekiti, nashukuru diwani wetu na nashukuru aliyetoa msaada huu, nashukuru ni sana.